Majina James Fyeka Adui.
Ndiyo, James Fyeka Adui, tuko mbele ya vyombo vya habari, labda tungetaka kujua malengo yako ya kuzungumza na sisi.
Nadhani mlengo wetu ni kwa ajili ya kazi ambayo tulijitolea kwa kufanya kazi kwa kupiga adui M23, ndio maana tuko hapa kuzungumza na watu wote watuone kisa yenye natuma tuko hapa.
Ndio, labda tuambie kwa sasa hali ya vita iko namna gani kwa nyinyi wazalendo?
Kwetu sisi wazalendo hali ya vita ni nzuri sana, kwa sababu adui tuko tunaendelea kumkadiria vizuri, na adui kabisa kwa sasa anaonekana ni mdogo sana, na yale ambayo mnayosikia kwenye mtandao kusema ya kwamba adui iko na progress kukuja, hata wakuja mamilioni, tuko tayari kabisa.
Tuambie kwa sasa, ulikuwa huko milimani, ungetuambia kwa hali kwa sasa iko namna gani?
Sisi tulifanya kazi huku kuvilima Fizi, tulipiga adui na adui alitoka hapa Uvira, na kwa sasa tunamkadiria kwenye iko adui anabakilia ndo Sange, lakini muda kidogo tutamtoa pale Sange.
Mbona inasemekana kwamba adui alijitoa yeye mwenyewe hapa Uvira?
Ile ni uongo. Adui alichoa yeye akatoka yeye peke namna gani? Nadhani adui aliprogresse akafikia Makobola, kama gisi mnajua tulimpiga Makobola, na adui alipopata moto mwingi hapa Kigongo Mluanga pale, aliposikia mdundo ya silaha tulikuwa nazo, na ndio maana adui alitoka. Hata kama kunaweza kuwa kulikuwa maongezi, lakini adui alitoka kwa risasi, kwa sababu adui alipigwa. Adui alipigwa na wengine walikamatwa mateka na wazalendo na jeshi FARDC pamoja na force speciale waibu. Antuka courage kwao kwa kufanya kazi pamoja na sisi wazalendo, na Mungu alisaidia adui akatoka hapa Uvira. Aitoka ile ni kuogopa ile mgurume ya zile silaha nzito tulikuwa nazo, ndio maana alitoka, lakini kwa nguvu zake yeye mwenyewe angekuwa ngali huko.
Ndio, kwa leo wako pale Sange, kwa nini sasa hamujawafika pale Sange?
Kama adui angali Sange, tuko tunajipanga kukamata programu ya mzuri namna gani tutamfieka toke pale Sange, kwa sababu kupiga adui sio kwenda tu unaanza vita, hapana, ni kujipanga. Adui tunampiga na pale kwenye tunapiga adui na tunadhibiti ile fasi, na muda kidogo Sange iko mikononi mwetu wazalendo na FARDC waibu force speciale.
Lakini bwana James, mbona adui iko najiongeza pale Sange, lakini nyinyi hamuoni kama itakuwa kurudilia kama vile ilikuwa mbele?
Adui hata jiongeze, adui haiko endo kwa na nguvu kushinda sisi, kwa sababu haiko ile wakati tena tulipiga adui Katogota, tukaonekana tunarudi nyuma kwa ajili ya siasa mbaya ya wa viongozi ambao walikuwa wanatuongoza kwa ile wakati. Lakini kwa hiyo wakati siasa yetu ishakuwa yulu sana na haiko kabisa na mamlengo ya kumpiga adui. Hata adui a progresse akuje Sange kwa wingi, haiko ndio mwingi kushinda sisi, tutampiga pale kwa sababu muda kidogo tu adui pale tuko tunamfieka na atatoka bila shaka na bila oga.
Nini sasa ikuwe matumaini kutoka kwako, kwa sababu ulisema tena pale maeneo ya Luvungi kwamba kunakuwa na kutoelewana kati ya nyinyi kwa nyinyi. Ile haoni kama ile itarudia tena?
Ni kuambia tu population yetu ya hapa Uvira hata Bukavu na Goma, mkisikia sauti yangu, kwa sababu mimi nikisema kitu jue kuna kisa kinatuma nasema ile neno. Nadhani nilipofika Katogota kuna mambo ambayo niliona kupitia siasa mbaya na nilitoa sauti. Labda kuna watu ambao walifanya confusion wakawaza mbaya na waliona matokeo ya ile audio yangu ambayo niliyetoa pale. Lakini kwa muda huu niko nasema kwa sababu niko naona vision ya serikali na wazalendo wote kwa umoja ni kupiga adui. Nikwambia tu watu msiogope. Haiko ile siasa mbaya ya Katogota ile yenye natukimbiza hapa sisi wote Uvira, wa M23 wakafika hapa Uvira, hapana. Kwa sasa tulikuja bupya na tulijipanga bupya, adui atatoka bila shaka yoyote na bila woga. Nikwambia tu population ya kwamba fanyeni makazi yoyote pale, tunaweka sentire pale kabisa Kabunambo pale tunaweka sentire mpaka adui atoke pale. Akuje kwa wingi tutamkazia kwa sababu tuna nguvu, hatuogopi na tuko puru na gouvernement yetu imetuapie kwa sasa. Haiko ile gouvernement ya ile ya mbele, hapana. Rais kwa Maraba aliona Ni vema apiganie nchi yake na iko timamu kabisa kupigania udongo wake.
Mheshimiwa, tunataka kujua dhamira na kiini ambacho tumeona hapo jana mlikuwa kwenye mkutano hapo maeneo ya Kiliba, ilikuwa chanzo ni nini?
Ile mkutano ambayo mlioiona Kiliba Runingu tulioifanza kule ni kuangalia sisi wazalendo tuwe kwa umoja, kusikuwe mzalendo wa mtu fulani, hapana. Mzalendo tunajua mzalendo ni wa Tshisekedi, ni wa rais. Tulikuwa jikuta na sisi wazalendo tulikuwa bado kujipanga bupya. Tulikuwa jikuta tunajipanga sasa. Kujipanga kwetu kwa sababu mbele kila mtu alikuwa anapanga vyake, na ndio maana adui alikuwa anatuderange sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anaenda kivu yake. Lakini tukakuja jikuta tupange sasa organisation ya mzuri kama vile coalition spéciale ya wazalendo ya kufyeka adui pale. Tukaona ilifaa kuwe na mtu mmoja ambaye atakuwa na tukomande, na ni yeye tukamteua Mheshimiwa Afande Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ndiye ambaye anasimamia ile coalition spéciale ya wazalendo ya kupana ordre popote adui atakapopatikana, ni lazima tukanyage mahali hapo, na ndio maana ile mkutano tuliunda pale Kiliba Runingu.
Kama nitarudia nyuma, umesema kuwa ni mlifanya mkutano kwa umoja, wazalendo wakuwa na umoja. Nikiangalia hapo nyuma tena, kabla mjatoka Uvira, kulikuwa na changamoto hizo hizo za kujua huyu. Hapo mwanzo kunakuwa organisation ya RAD inasimamiwa na Alexis Dunia, naweza ni hivyo. Na hapa jana jana tena kulikuwa nyingine coalition ama niseme coordination ambayo inasimamiwa kwa sasa na ya Kutumba, na hivi tena mmefanya nyingine. Huoni kama inaweza leta changamoto huko mbele?
Sie tuko watu wa coalition kwa sababu kuko coalition, kuko na coordination ya Kutumba anashimamia ni coordination. Sisi tunafanya coalition. Yeye ya Kutumba hata choka kwa sababu yeye ni mzazi, yeye ni coordinateur wa wazalendo, hatumpingi hapana. Kama anatumikia sisi wazalendo vizuri, kama anatutumikia kama si watoto wake, tuko d'accord kutumika na yeye ya Kutumba kama vile baba wa wazalendo, kama vile mwangalizi wa coordination yetu. Ni kumuomba tu yeye, hatumkatai, sisi wote ni wazalendo. Yeye aangalie vizuri mwa hii coalition ambayo tunayoiunda hapa. Kama yeye ni coordinateur wetu, ni lazima towe mtu wetu mwa hii coalition anabeba kule, na kama kuna kitu kitaweza kuingia hapa kinatoka ku serikali, ni lazima sisi wote tukijue na kifanye kazi, kisibakilie kwake tu. Hapana, hatujampinga bado, lakini sisi tungali coalition, hatuyakuwa coordination.
Tuna swali ya rambirambi. Mwanzo wakati ulifanya mitingi hapa mjini Uvira, umesema adui alitoka kwa siasa, si kwa risasi. Leo natuambia ametoka kwa risasi, hiyo inakuaje?
Unajua mwa hii vita tuko nayo muko mambo mawili, kuko siasa, kuko na risasi. Ni lazima kwanza tupige risasi, ndiyo maana siasa nayo ikuje. Bila risasi hatuwezi pata basi ya sere batu ya siasa hatuwezi wapata. Ni lazima kwa tupige na ile siasa kama iliingia kusema adui aondoke pale, alikuwa pale na Makobola pale hapa Kigongo pale. Siasa ilikuja kwa ajili ya masasi kwa mdundo ambao tulikuwa nayo, na ndio maana M23 ikanegosia gouvernement kusema kwamba waondoke kwanza Uvira, lakini bado hawajaondoka kwa sababu wangali mteritwari yetu ya Uvira, wangali Sange. Waliingia kukasiasa watoke kwanza, walituingilia kukasiasa kusema ya kwamba watatoka Uvira. Sisi tukasema ya kwamba watatoka waondoke mpaka warudie kwenye walikuwa. Wakafanya ile siasa wakatoka wakabakilia Sange, lakini hapa tuliwapiga Munene, Kashekezi, Makobola walitoka kwa risasi. Walipofika hapa waliona wanakufa, ndio wakaingia kwa siasa kunegosia gouvernement yetu ya Kongo waondoke kwa hapa kwanza Uvira. Na ndio maana nisema waliondoka kwa siasa, walifanya siasa kusema watatoka, tukadhani kama watatoka watoke territoire ya Uvira hata Bukavu kote watoke, wakakataa mpaka hivi wangali hapa Sange. Kumbe kile kinabaki sasa, gisi walitoka Munene, Kashekezi, Makobola yote kwa risasi, na pale Sange tena watatoka kwa risasi.
Mlisema kwamba kwa sasa mnakuwa na ordre ya kupiga adui kutoka kwa serikali. Ça fait au moins 3 semaines maintenant mko Muvira, tutasikia risasi kumtoa adui pale. Mnachunga ni siasa ama ordre na ordre sasa wapatie?
Kwa sasa hatuchungi siasa, tunachunga ordre, na ordre yenyewe tulikuwa tunachunga ndio hii sasa inafika, kwa sababu kama tulikuwa bado hatujamtoa pale, tunajua sisi hapa Uvira tulikuwa angali bado kila mtu alikuwa anapanga vyake. Sasa gisi tulishamteua yeye Mheshimiwa Afande Ngoma Nzito, yeye ndio mwenye ordre. Ni lazima sasa Tunamuomba yeye atatupatia ordre ya kufyeka adui pale, na ndiye tulikuwa nachunga. Kama tulikuwa bado hatujamtoa pale, tulikuwa tunamchunga kwa tupange kwanza organisation kwanza ya wazalendo wote kwa ujumla hapa Uvira, ndio tufyeke adui. Gisi tushamteua yeye mzee wetu Ngoma Nzito pale Sange, ni muda kidogo adui anaondoka.
Hivi Minembwe kwa sasa iko mikononi mwa waasi wa M23 ama serikali ya Kongo?
Unajua Minembwe ngambo moja kungali wa M23 na ngambo ingine kuko wanajeshi wetu wa FARDC na wazalendo. Na pale tunajua kwa muda kidogo, kwa sababu kama tunamteua yeye Delphin Kalembe Ngoma Nzito, haiko wa Uvira tu, hapana. No, atashimamia watu wote wenye wako Fizi hapa Uvira na Mwenga, province yetu ya Sud Kivu, ndiye mwangalizi wa ile coalition. Tunajua kama kule kweli enemy bado angaliki kama gisi angalia hapa Sange, lakini fasi nyingi za Minembwe wenye wanadhibiti ni wa FARDC wazalendo.
Labda kuna kwa sasa na ushirikiano mkubwa wa wazalendo na FARDC.
Kwa sasa FARDC na wazalendo waibutu huko kwa umoja, hakuna tatizo yoyote.
Kwa hiyo ujumbe gani sasa kwa wakongomani wote na kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia?
Ujumbe ni kuambia tu rais wa nchi yetu ya Kongo tunampenda. Tunampenda sana kwa nguvu ambazo anatuonyesha sisi wazalendo. Tuko dakoro naye. Na kuambia tena population yetu ya Kongo ya kwamba tukae chonjo, tuwe kimya, tusiogope. Uvira tena hatuwezi kuondoka Uvira, tuache Uvira yetu. Ni lazima sisi wote tukufie hapo kuplene. Lakini kusema ke M23 tena itarudia hapa Uvira, ile ni ndoto ya Farao. Ni kuambia tu watu wote ya kwamba tufanyeni makazi na kuambia gouvernement yetu kama itafungula frontiere, fungulia watu frontiere ili kazi ifanyike, ili wazalendo wapate chakula na raia yote ipate chakula, kazi yetu iendelee kusonga mbele. Hiyo ndiyo habari napenda kutangazia population yetu ya Uvira na kando kando yake.
Mheshimiwa, swali ya mwisho, Uvira kwa sasa kunakuwa na hali ya sintofahamu kila leo kukamatwa kwa watu. Hivi unadhani wakati unaishi mjini alafu mtu mwenye silaha amekimbia ama ametoka, mimi raia wa chini yani nikae aje? Kuna watu ambao walikuwa wanauzisha sijui mabivete, waasi wanakuja wanakala pale, lakini mwisho wa siku wakiwa wanaanza wakamata kusema alikuwa anauzisha nani. Wewe unalipi kwa ongea?
Ni kusema tu kwa serikali yetu na wazalendo, unajua kila wakati inafikaka. Wakati M23 ilifika hapa, rahia haiwezi kukatalia muasi asikale mwake au asimuuzie kitu, hapana. Kama na gisi na sisi wazalendo tunauziaka mtu, hapana. Ile ni kutangazia tu serikali ya kwamba ile tracasserie ya kufunga watu eti alikuwa anaongea na M23, sijui alikuwa anauzishia M23, hapana. Hatuwezi kufungia mtu ile. Tutafungia mtu kosa kama tunajua ule mtu anajiunga na M23 kugabula nchi yetu, kuuisha watu wetu, kujua labda. Lakini kufunga mtu eti alikuwa anauzishia M23 kitu au M23 iko napanga mwako, ile hapana, kwa sababu ile ndio siasa. Siasa kama gisi tuko hapa wazalendo, M23 haiwezi kufika hapa inafunga mtu kwa sababu tuko hapa, hapana. Na sisi hatuwezi kufunga mtu kwa sababu M23 ilikuwa inauzia mtu vitu yake, hapana. Ile ni kutangaza tu serikali, ni kufanyizia watu security, watu watumike kama kawaida. Serikali au renseignement ifanye kazi yake. Tukikujua kama uko M23 tutakukamata, unaenda ku vyuma vya serikali vitakushughulikia.
Raia ama niseme nguvu ya siasa ya Kongo na nguvu ya wazalendo na jeshi ya taifa ndio imefanya mpaka sasa mko hapa mjini Uvira. Je, watu wa Bukavu, Goma na maeneo yote kwa chini ya waasi wa M23 wategemee nini kama nyinyi wazalendo?
Ni kuambia tu watu wa Bukavu na Goma, nadhani wananifahamu sana, ni wavumilie kwanza muda kidogo, tuondoe M23 mahali pale, na siku chache tutafika Bukavu na Goma, tutafanya meeting na raia yetu ambayo tuliyoipenda. Hata fasi zote tutafanya meeting pale kuambia raia yetu ikae chonjo, na muda kidogo tu nchi yetu inapata amani, kwa sababu dalili zetu zinatuambia kwamba adui anataondoka nchi yetu ya Kongo.
Neno ya mwisho.
Neno ya mwisho, na salimu serikali na raia yote na rais wetu na mheshimiwa ambaye tumemchagua, Delphin Kalembe Ngoma Nzito, nampa jambo.